Karibu sana msikilizaji wangu katika sehemu ya pili ya msimu wa kwanza kabisa wa simulizi yetu nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza, tulikuwa tumeishia pale ambapo Brigadier Feka alikuwa ametoka gerezani mara baada ya kupatikana na kesi ambayo ilikuwa imetokana na watu wake kuweza kukamata madawa kulevya, akahukumiwa miaka 7. Alivyokuwa ametoka alikuwa amevuliwa wanajeshi, kwa hiyo kama ameenda kwa rafiki yake ambaye naye pia ni muuzaji wa madawa kulevya anayekwenda kwa jina la Guta. Akamuulizia hali ya Mexico jiji linakwendaje na uuzaji wa madawa kulevya, akataka kujua kiundani zaidi, lakini mwisho wa siku akataka kujua kuhusu Fanuel, mtu ambaye alikuwa amemwachia mzigo mwishoni kabisa akataka kamatwa, na huyo mtu akawa ametokomea na mzigo mkubwa wenye mabilioni ya pesa. Ndo Guta akawa anamwambia kwamba ukweli uko hivyo bwana Feka, utemi wa kurupuka bila hata tahadhari kwa sasa hivi hapa Mexico hakuna, ila sitaki uwaze kushindwa. Fanuel ni mtu wa hatari sana kwa sasa hivi hapa Mexico, na pia ni mmoja kati ya watu wanaogopewa sana na serikali. Sio kumuingilia kizembe tu, lazima utaumia. Inatakiwa ujipange kweli kweli, lazima ukienda na mihemuko anaweza akakurudisha ukiwa hujitambui au hujiwezi kabisa. Mimi naikosi kidogo sana. Mimi ni muuzaji wa kawaida sana, ingawa unaona kama mambo yangu ni safi sana. Kwa Fanuel hamna kitu kabisa, yani mimi namiliki watu hawa kwa sababu tu ya kulinda biashara yangu isiporwe, lakini sishiriki michezo kama wanaocheza magenge mengine. I say, anaweza kuwa anamiliki jeshi la watu wake kama wangapi hivi. Ana kikosi kipana sana ambacho kwangu hiki nilicho nacho mimi ni kidogo sana. Mimi na walinzi na wasambazaji wa mizigo wangu wachache ambao pia nao pia hao ndio waga wananisindikiza ninapokuwa naenda kuchukua mzigo, na mzigo wangu wote unatokea Bolivia. Sina uwezo wa kuingia njia za watu wanaopokea mizigo yao kutokea Peru, Colombia na Belize. Huko ni kwa watu watemi na wababe kama hao wakina Fanueli. Shenzi, Fanueli anatambia mzigo wangu Guti. Pesa anayoitumia jeshi langu na akili yangu. Akawaka kwa sauti Brigedia Feka mpaka walinzi wa Guti wakaongeza umakini kuangalia pale walipokuwa wanafanya maongezi, wakihakikisha usalama wa bosi wa Guti. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya kwanza. Twende pamoja nami katika sehemu ya pili kuendelea kufuatilia simulizi kali kweli kweli ya ujasusi, mapigano, mambo ya kutisha inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Mtunzi akiwa ni Kai Kaich, director Owen kutokea hapa Simulizi Mix, ndiye ambaye anakusimulia simulizi tamu kweli kweli. YouTube channel naipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ndani ya SMX app na kunaipata yote mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Kama tunatumia iPhone na pia huwezi kuipata Android application SMX app, basi tucheke kupitia WhatsApp 0677 062 012. Sema nahitaji simuendelezo wa simulizi ya Jino kwa Jino. Bado utapewa taratibu mzima jinsi ya kuipata kibosi kabisa, hamna haja ya kusubiri tena kwa sababu tayari inapatikana mpaka mwisho. Endelea nami msikilizaji kwenye sehemu hapa ya pili kujua nini kiliendelea ndani ya Jino kwa Jino. Calm down Feka. Unashtua tu kwa kupanikiwa kwako huko. Naona kwanza upumzike hili kesho asubuhi baada ya breakfast tuongee vizuri ukiwa ushapumzisha akili yako. Mambo haya ukiyakurupukia unaweza kuharibu kila kitu kabisa. Mimi kwa kweli mpaka sasa hivi nashukuru sijaingia katika vita na wauzaji wenzangu kwa uwezo wangu, na hata wakubwa zaidi iwe wa hapa Guerrero na hata nje hapa. Hivyo nakusihi sana upumzike kwanza, kisha kesho tutapata fursa ya kuweza kujadili tunafanyaje. Oh, sawa Guti, acha basi nisubiri mpaka kesho asubuhi, pengine naweza nikaja na jambo ambalo litaleta wazo zuri zaidi. Basi bwana, saa 2:30 asubuhi kulipokucha siku ya pili iliwakutanisha tena kimaongezi Brigedia Fernandez Carlos Cuadrado Mwite Feka na Mr. Villa Nandez Guti katika chumba cha maongezi cha Mr. Guti katika mjengo wake wa kifahari uliopo eneo la Sierra Madre del Sur lililopo wilaya ya Petatlan Municipality, moja kati ya manispaa 8 zinazounda jimbo la Guerrero. Vipi usiku wa kwanza ukoje katika nyumba ambayo uko huru kabisa? Akaanza kwa swali Mr. Good, babu mwenye jumba hili la kifahari na uzuri wake wa kuvutia. Nimelala kama mtu aliyeweka mguu sehemu kisha akawa ametoa katika hali ya kukanyaga kupiga hatua. Sababu nilipojigeuza tu nikiwa niko macho, nilipokuja kushtuka jua tayari lilikuwa limeshapiga usawa dirisha kwa chumba nilichokuwa nimelala. Kumekucha kimatani sana ise. Akajibu Brigedia Feka kwa na tabasamu.
Lakini ulitumikia kifungo chako ukiwa gereza la kistaarabu sana. Vipi, haukuwa unalala usingizi huko mzuri kama ulivyolala hapa? Akauliza tena Guti. Hata kama ningelala kwenye kitanda cha ikulu ya Washington White House, bila uhuru nisingeweza kabisa kulala kwa raha na kufurahia. Akajibu Feka, wakagonga mikono yao kuonyesha furaha yao ya maongezi yao yakianzia hivyo. Umeamua nini katika yale tulikuwa tumeacha jana ili utulie ukiwaza na kupata ufumbuzi? Akabadili gia haraka sana Mr. Guti kwa kuuliza swali ambalo ndio haswa kilichowakutanisha hapa asubuhi. Nimeamua kisasi juu ya kisasi. Akaongea kiufupi Feka, kisha akawa amejiweka vizuri katika sofa alilokuwa amekaa. Mgongo akawa ameuegemeza katika egemeo la sofa la kukaa watu wawili, ila yeye alikuwa anajimwaga kwa raha zake zote peke yake tu. Kwa jinsi nilivyokusikiliza jana, nahisi kisasi chako si cha kwenda kwa mtu mmoja tu. Nyosha mipango na mimi nitasimama kama mshauri, naweza tu kutoa mawazo kipi ambacho kifanyike na kipi kisifanyike. Ndivyo hivyo msikilizaji, tunaendelea na simulizi yetu tukiwa sehemu ya pili. Miaka 10 iliyopita mambo yaliyokuwa yametokea Mexico inaendelea kutusogeza kule ilipo haswa riwaya yetu na simulizi yetu itamu yenye mikono, yani ngumi za kutisha zenye kuleta mvumo wa mkongoto wa nguvu kwelikweli, pamoja na matumizi makali ya silaha na mauaji ya kutisha toka kwa wahusika waliomo katika Tooth for Tooth, yani jino kwa jino. Tusonge pamoja msikilizaji, ndio tuko sehemu ya pili ya msimu huu wa kwanza wa simulizi yetu hii nzuri kweli kweli, tukiwa tunaendelea kama hivyo msikilizaji. Mambo yaliendelea kama ifuatavyo. Cha kwanza, nataka niwapate watu wangu wote ambao waliofungwa kwa ajili ya kunilinda bila kujali walipoteza nini, na wahitaji bila kujali kama ni gharama kiasi gani kuwatoa. Jukumu langu mimi kulipa fadhila kwao kwa kuwatoa wao. Nawaamini sana watu wao kwa sababu kwanza ni wanajeshi wenzangu, hivyo ni watu muhimu sana katika kazi yangu ya kulipa kisasi na kurudisha mali zangu. Wamefungwa miaka 20 kila mmoja, uone kama haiwezekani swala hilo. Nia ndo jambo muhimu bila kuwa na woga wowote ule. Brigedia wa jeshi mwenye mafunzo ya nguvu, hivyo mimi kama mimi sidhani kabisa kama nitashindwa kufanya na kutimiza ndoto yangu. Mexico ina magereza mengi sana, na kwa mujibu wa idadi ya watu wako waliohukumiwa kipindi hicho ni idadi ya watu 8. Je, unafikiri kwamba wanaweza kuwa wote wamefungwa gereza moja? Hapa ndipo itabidi tuingie kazini, tuache kazi tufanye kazi. Piga wagaragaza kati ya 8 wale tuwapate angalau 5 hivi. Kama wote itashindikana, na mpango uanze mara moja ili tusiwe nyuma ya wakati ndugu yangu. So niko tayari tushirikiane kwanza kuwapata hao watu wako. Naamini bila wao unaamini hauwezi. Na kusikiliza wewe sasa katika mpango huu. Mimi nitafuata maelekezo yako na kufanya kile utakachokihitaji kimsaada. Mimi si wala naosahau fadhila, wewe kwangu una thamani kubwa sana. Nathamini mchango wako kwangu. Na laiti kama ungenipatia mimi hiyo Oceans ya F5, ungelikuta jeshi kubwa sana na faida kubwa. Hii leo ungelikuwa unagawa hisa wewe kama boss. Asante sana Mr. Guti. Wewe ni jembe kubwa sana na furahi kwa msaada wako na upendo wako. Wewe ni kakaangu mimi na sitakuacha kwa vyote vile. Akaongea Brigadier Feka, kisha wakawa wamepeana mikono kwa furaha sana, akatingisha kwa furaha kweli kweli kama watu waliokuwa wanapimana ubavu hivi. Naomba unitafutie watu wawili watatu unaowajua walio katika mamlaka za magereza hayo yasiyokuwa ya kijeshi. Akaongea tena Brigadier Feka. Sawa. Acha nimuite msaidizi wangu, yeye ndiye mara nyingi waga anashughulika na mambo ya huko magerezani kwa watu wetu ambao wanaokuwa wanashikiliwa na magereza kisha wanakuwa na umuhimu kwetu kwa namna moja ama nyingine. Vizuri. Msikilizaji, endelea na Dodo Asali. Bado tupo miaka 10 iliyopita Guerrero, Mexico. Guti aliinuka sofani alipokuwa amekaa akamwacha Feka, akaelekea kwenye korido ndefu ambayo ilikuwa inakwenda nje ya nyumba. Dakika moja mbele akarudi na mwanaume mmoja wa kizungu hivi kama wao walivyokuwa wazungu wa Mexico wenye kufanana kila kitu na wazungu wa Kihispaniola. Tofauti ya baba wa kizungu na Mr. Guti ni kuwa yeye alikuwa ni mrefu sana mpaka Brigadier Feka ambaye alikuwa kakaa kwenye sofa ilimbidi kuinua sura yake zaidi ili aweze kumtizama usoni mbaba aliyeongozana na Mr. Guti, wakifuatana sambamba, na hata mavazi yao pia waliokuwa wamevaa yalikuwa yamefanana katika mashati yao, suruali tu ndio ambayo alikuwa amepishana kwa sababu mtu mrefu alivaa suruali ya kitambaa nyepesi, wakati Guti alikuwa amevaa jinsi nyeusi, huku mikono yake ikiwa na michoro ya sura za watoto wake aliyochora kwa mchora tatu mmoja maarufu huko New York, jiji la gharama kubwa sana kimaisha huko Marekani. Brigadier Fernandez, kutana na msaidizi wangu hapa anayeratibu mambo yangu yote ya kila siku, anaitwa Ivan Arbato aka Arto. Na Ivan, nafikiri unamjua huyu mtu ni nani. Akatoa utambulisho haraka Mr. Guti baada ya wote kuchukua nafasi za kukaa katika masofa yaliyokuwa pembeni ya sofa aliyokuwa amekaa Brigadier Fernandez. Hakuna simjua Brigadier Feka hapa Mexico. Nimefurahi sana kukutana na komando mkubwa sana katika Mexico hii. Habari zako hazina kificho. Karibu sana uraiani kaka. Ivan, au pengine unaweza kumuita Arto, kwa Kiingereza Toro na kwa Kiswahili mrefu. Akasema ukijitahidi kutaka kutabasamu, kitu ambacho ni kigumu sana kwake, na si kama eti anapenda asiwage anatabasamu, ni kwamba tu taya zake zilikuwa zimeshikizwa na waya zilizokuwa zimewekwa kwa ndani hivi katika operesheni iliyotokana na yeye kuumia kwa kuvunjwa taya zake katika pilikapilika zake za kihatarishi kweli kweli. Hali hii pia humfanya asipende kuongea mpaka iwe ni lazima sana, na utayari wa kupokea maumivu atakayokuwa anayasikia. Brigadier Fernandez aligundua hilo kutokana na kumtizama tu vizuri na kumuona alivyokuwa anagugumia kulazimisha tabasamu kwa tabu sana. Nawe pia navyokutazama nazisoma alama nyingi sana kwako kwamba sio mtu wa mchezo mchezo. Naamini Mr. Guti ana mtu pacha mambo yake, na ndio maana hayumbi, anakwenda vizuri katika ushindani wa biashara hii hapa Mexico. Brigadier Fernandez akawa ameongea kwa kitabasamu. Ya, Ivan ni mtu wa kazi kweli kweli, mwenye kujua anafanya nini, na si mwenyeji wa hapa Guerrero, anatokea mji wa Nuevo Relando Rango la Mexico huko Tamaulipas. Nilikutana naye Guatemala, mji wa Iztapa, katika mishemishe zangu tu nikaona mtu ndo huyu sasa niliyekuwa namhitaji. Mtu mwenye uwezo wa kufanya lote popote pale. Mwelekeze kila kitu unachokitaka. Mimi sasa hivi ni msikilizaji tu, ila yeye mara nyingi sana anatumia karatasi kuandika maelezo kwa sababu hayuko vizuri sana kuongea, ana matatizo katika taya. Mr. Guti kama ameongea kisha kama amenyanyua mguu wake wa kulia na kuupachika juu ya mguu wa kushoto. Tunaita kuweka nne sisi Waswahili haswa. Sawa sawa Arto, niko hapo kwa mambo mengi ambayo yatakayoleta manufaa kwa pande zote endapo sote tukitakuwa tuko makini na kufanya yale ambayo yapo katika mkakati wangu. Kwa makini sana unisikilize Aruto, kwa sababu wewe sasa hivi ndio ambaye utakuwa ni muhimili wangu na wetu kwa ujumla katika kile ambacho nakifikiria katika kuifanya Mexico, bara lote la Amerika Kusini na Kaskazini, pamoja na dunia nzima kutujua sisi ni akina nani. Kama sasa wanavyojua Los Zetas na hata Sinaloa ya El Chapo. Ila yote ya hayo, kabla sijaenda mbele zaidi, tunahitaji nguvu ya kuweza kufanya hayo kwa ufasaha, huku tukisaidiwa na msaada wa pesa, maana hatuwezi kufanya chochote kile katika yote yaliyopo katika mkakati kazi. Akaeleza Brigadier Fernandez, kisha kama amepumzika kidogo, akaacha kumtizama Aruto na kugeuza uso wake kumtizama Mr. Guti aliyekuwa amekaa mkao wake wa kupiga nne huku akivuta sigara yake aina ya Marlboro, na akajitwisha na miwani yake mieusi ya FBI katika macho yake, na si kama anataka madoido fulani hivi, hapana. Mara zote akivutaga sigara kubwa uwaga upenda kuvuta akiwa kavaa miwani kuzuia moshi usimkere machoni mwake. Sijui kwa wenzake waliokuwa karibu, kwa sababu hakuwa anajali hilo. Kufunga kwangu kumefanya watu wengine kuinuka katika biashara hii hapa ya haramu kupitia jasho langu, na mtu sasa hivi ana jina kubwa sana katika biashara yetu hapa Mexico. Hivyo ninalitaka jasho langu bila kujali yeye ni nani katika nchi, anafanya nini na ana nguvu gani kiasi gani. Nachotaka yeye ni kuwajibika kwa usaliti na dhuluma aliyokuwa amenifanyia. Ila hakuna nguvu hiyo katika kundi lako, lazima tupate nyongeza ya nguvu itakayoweza kutusaidia tukafanikiwa katika mpango nilionao. Akanyamaza tena Feka, na safari hakuzungusha sura yake zaidi tu ya kumimina kahawa ambayo ilikuwa ipo kwenye chupa ya chai yenye nakshi nakshi vya dhahabu kwenda kwenye kikombe kizuri sana cha udongo cheusi, kisha akanyanyua kikombe na kupiga funda moja la kahawa kavu na chungu kweli kweli. Unanipata Aruto? Akampachika swali Ivan Aruto. Baadaye Feka kushika kikombe chini kwenye meza ndogo ya kioo yenye maurembo yaliyokuwa yamenakshiwa vizuri madini ya dhahabu, kiasi kwamba mtu kama mimi hapa Nikipewa hii meza na chupa ya chai iliyopo hapa juu ya meza yenye kahawa, basi napata kagali kazuri sana cha kuzunguka zunguka nacho mtaani. Na kupata bosi, akajibu Aruto mwenye sifa ingine ya kulazimishwa na mdomo wake kutopenda kuongea kabisa, kama alivyotahadharisha mapema Mr. Guti kwamba maongezi yake ni nadra zaidi, ni vitendo tu na maandishi anayoandika kwenye vikaratasi vidogo anavyotembea navyo mfukoni, mpaka muda mwingine watu wengine humuhisi kwamba ni bubu. Cha kwanza nahitaji kuwapata vijana wangu nilio kuwa nafanya nao kazi nikiwa niko jeshini, yani wao wakawa wanasambaza mizigo kwa wanajeshi wateja wetu tuliokuwa tuko nao katika jeshi. Wanaume wale walikuwa 8, ila hata nikiwapata 5 tu inatosha kabisa. Wale watu ni watu muhimu sana kwangu, pia ni waaminifu waliokula yamini juu yangu. Hivyo tuko hapo kwa mambo mengi, lakini jambo kuu la kwanza kabisa ni kupanga mission itakayofanikisha sisi kuwapata watu tunaosema kwa gharama yoyote ile, kisha ndipo tutakuja kwenye operation ya pili itakayomuhusu aliyenidhulumu na kwa sasa anatanua kwa jasho langu ambalo hajui hata kwa nimjikamua vipi jasho hilo. Akaeleza Feka huku mkono wake wa kulia ukiaksi alonalo kifuani mwake kwa kuutingisha ukiambatana na ngumi iliyokuwa imekunjwa barabara. Watu hao Bwana Aruto ndio walionifanya mimi nikuita hapa tuweze kujadili kwa pamoja na kuona tunafanya nini kuweza kuwapata. Maana kama unavyojua magereza yetu ya Matamoros, tukiingia watu wa unga kama sisi mateso yake waga ni makali sana na kufanya wengi kupoteza maisha. Akaingilia maongezi Mr. Guti, kisha kama ameendelea kuvuta sigara yake ikiwa ni ya pili sasa hii. Naamini vijana wangu, miaka 7 ni michache sana kwao, haiwezekani wakawa wameshindwa kuvumilia mateso watakayokuwa wamepewa huko. Ni wanajeshi wale na si raia wa kawaida. Ni watu wenye mafunzo makali sana, si mbugila mbugila tu. Na hata kama wangefungwa lile gereza la raia la Arikapo lenye mateso makali zaidi ya Matamoros, pia wangeweza kuvumilia mateso na kusurvive tu. Brigadier Fernandez akampinga Mr. Guti kwa wazo alilokuwa amelitoa, kisha ukimya ukatokea kwa sekunde kadhaa na Aruto akatikisa kichwa kuonesha ishara ya mkono kuwa Feka aendelee. Cha kwanza katika misheni tunatakiwa kuweza kuwapata makamishina wa maskari magereza wenye vyeo angalau watatu au hata wawili hivi, wanaweza katosha kabisa wawe makao makuu ya gereza au wenye uwezo wa kuweza kutunganisha na mtu aliye makao makuu kama hao, ambao wewe au nyinyi hamna mtu wenu katika makao makuu ya jeshi la magereza. Maafisa wa jeshi la magereza wao wenye kukubali kutusaidia kujua walipo watu wetu na pia kukubali kutusaidia jinsi gani tunaweza kuwapata watu wetu. Ni hayo Aruto, na sasa kazi ni kwako kuona tunafanyaje kwenye mstari naoomba uwe wa kwanza kufikiwa na kufanyiwa kazi. Akamalizia hapa Brigadier Fernandez na macho yake makubwa yakazunguka kuangalia wanaomsikiliza kwa umakini, mkono wake wa kushoto ukichezea ndevu zake zilizokuwa zimeota kwa urefu kushuka chini kama ndevu za beberu na kuziba kidevu chake chote. Aruto alikuwa akitikisa kichwa chake kama mwendo wa kinyonga hivi anayejiongea kukatiza barabara isiyokuwa na magari mengi. Kukapita ukimya wa dakika 2 hivi, kisha Ivan Aruto akatia mkono kwenye mfuko wa suruali akaibuka na peni pamoja na karatasi nyeupe ndogo tu. Akaanza kuandika andika kwenye karatasi. Alipomaliza akawa ameinua karatasi ile na kumpatia mkononi Brigadier Fernandez Mwite Feka. Kulikuwa na majina katika karatasi ile, majina yapatayo mawili na yakiambatanishwa na vyeo vyao wahusika waliokuwa wameandikwa, na hii mara moja ilimfanya Brigadier kutambua majina yale ni watu aliyoomba watafutwe, na kwa vyeo vyao alitambua ni maskari magereza. Itabidi uzoe Brigadier, kama nilivyokuwa nimesema awali, ni kwamba mara nyingi Aruto hutumia vitendo na maandishi kwenye mawasiliano, na akiongea huongea mara chache kutokana na matatizo katika taa zake aliyoyapata miaka kadhaa iliyopita huko kwao Nuevo Laredo. Ndio maana anatembea na peni na karatasi kama hizi. Amekuandikia majina yao, sasa ni sisi ndio ambao tutakaofanya nao mawasiliano ao aliyoandika kwenye karatasi, au tunaweza kumwachia kazi yeye mwenyewe akawatumia saidizi wake na kwa kutaribika jambo. Mr. Guti akarudia kufafanua kwa nini Ivan hapendi kuongea kama inavyoonekanika kwamba hapendi. Haina shida Guti, nilivyomuona tu nikajua tatizo ni nini. Mbona mshono wake uko wazi kabisa tu kwa sisi watu wa masuala ya kivita, inaonekana kirahisi tu. Nafikiri hili swala la kufanya mawasiliano na watu hawa tumwachie Aruto afanye nao mawasiliano, kwa nitakachofanya mimi kwa sasa ni kumpa majina ya wafungwa hao na mara moja asubuhi mawasiliano yaanze, maana hatuna cha kusubiri, kazi ianze mara moja. Ndani ya wiki moja hii hapa ya kwanza Tuwe tumeshapata watu wetu na kisha tufanye kikao cha pili tukiwa tuko wote na walio magerezani, ndipo operation yetu itahamia kwenye kusaka nguvu ya kipesa kwa kuchukua mtaji wangu ulio mikononi mwa Fedhuli Mlima, Fanueli Migueli Mendoza, Kingpin anayejitanua kwa jeshi lisiloliwa, na hapo ndipo tutaunda mkakati madhubuti utakaotuwezesha sisi kuwa genge tishio, tukikamata maeneo yote yanayoshikwa na watu wanaojifanya kwamba ni majeuri. Sasa na ndipo dunia itatambua kwamba sisi ni watu wa namna gani. Akaongea kimsisitizo wenye jeuri kubwa sana Brigadier Fernandez. Nimeelewa bosi, akaongea kiufupi Ivan, kisha kama ametoa karatasi kingine hivi kutoka mfukoni kwake akaandika kwa dakika mbili nzima. Alipoinua macho yake alimkabidhi karatasi ile Feka, naye akaanza kuisoma. Yalikuwa ni maelezo wapewe siku nzima ya siku hii hapa waliokuwa wamekutana hapa. Pia akaeleza kwamba watu hao ambao ni maaskari magereza wenye vyeo, kati yao wawili atawaleta pale mjengoni kesho kutwa yake na watazungumza nao vizuri tu. Fernandez Feka, kwa kuwa alikuwa ameshaanza kumuelewa Aruto, naye alitingisha kichwa kumkubali ombi lake na dole gumba lake likasaidia kusapoti. Siku mbili mbele. Ilikuwa ni siku ya Jumatano, siku mbili mbele za toka Brigadier Fernandez Carlos Cuadrado Feka atoke katika kutumikia kifungo chake muda wa saa 5:30 katika eneo lile lile ambalo hajawahi kutoka toka arudi mtaani toka huko gerezani. Muda huu walikuwa wamefika wageni wawili katika mjengo wa Mr. Guti, wakiwa wameletwa na msaidizi wa Guti Ivan Aruto, au kama vile nilivyokuwa nimekwisha kuelezea Orta ni Hispaniora, na unaweza kumuita kwa Kiingereza tall, kwa Kiswahili mwite mrefu. Karibuni waheshimiwa, msihofu, hao ni walinzi wetu, ni wajibu wao kuwakagua ili nasi pia mabosi zao tukaamini katika usalama wetu. Akaongea akiwa kwa ndani Mr. Guti, kwa kuwa naye muda huo ndio alikuwa anafika hapa kwake kutokea katika mambo yake mengine ya ulanguzi wa mihadarati. Alikuta walinzi wake wa mlango mkubwa wa kuingia ndani ya eneo hilo la uwanja mkubwa ambao wageni wake mara nyingi wakifika uwaga wanafikia eneo hilo kwa ukaguzi kwanza ndipo waingie ndani. Ukaguzi ulimalizika na wale wageni wakaingia eneo la ndani, kisha kamlango kadogo kalichokuwa pembeni ya geti kubwa la kupita magari kalifungwa na walinzi wakawa wamesogea pembeni, kazi yao ikawa imeisha. Guti akaongoza wageni wao akiwa sambamba na msaidizi wake Ivan na walinzi wao binafsi wapatao watatu kwa kila mmoja, na kwa hapa wakiwa wako sita na wote wana bunduki aina ya submachine gun SMG. Walitembea wakipita maeneo mazuri yaliyokuwa yamepandwa nyasi bandia zenye kupatiwa huduma haswa inayostahili katika huduma za nyasi, miti mifupi na mirefu ya mikokono iliyokuwa imepandwa juu iliyokuwa imenyooka pamoja na miti yenye matunda juu na kutawanyika kwa ajili ya vivuli na bustani mpaka karibu na swimming pool, yani bwawa la kuogelea. Hapo walimkuta Brigadier Fernandez Mwite Feka akiwa ametulia tu katika moja ya viti vya kulala, huku pembeni yake ana mvinyo wa pombe kali sana aina ya tequila. Hii pombe ilikuwa ilishamvutia na mara zote alipenda kupata hii kitu kimiminika kutoka arudi uraiani kutoka gerezani. Karibuni wageni, aliongea haraka baada ya kuwaona, kisha kama inuka ili apate kupeana nao mikono ya salamu. Asante sana bosi, wakajibu kwa pamoja wageni, kisha wakasalimiana wote kwa mikono na Mr. Guti akawaonyesha kwa mikono viti mbalimbali vilivyokuwa viko pale pembeni ya swimming pool wapate kukaa. Kila mmoja alishika hatamu ya kiti alichoona ni sahihi yeye kukaa, wakati Mr. Guti yeye pamoja na Ivan walikaa viti vinavyoangalia upande walipo wageni wao. Wakati huo huo walinzi wakasogea hatua ambazo si rahisi wao kusikia mazungumzo ya mabosi zao waliowaajiri. Ivan Mwite Aruto hakutaka kuchelewa, mara moja akatoa karatasi na kumpa Brigadier Fernandez ambaye naye akaikunjua na kuanza kuisoma. Wageni, msisubiri kuhudumiwa sababu hakuna mhudumu atakayekuja hapa mbele yenu. Hivyo vinywaji mnavyoviona hapo vipo kwa ajili yenu, kuvishambulia mpaka unapoona kama umetosheka. Karibuni, akaongea Mr. Guti huku akiwa anachia tabasamu la ukarimu lililokuwa limeficha unyama alionao kwa binadamu wenzake kuharibu kwa ulevi mbaya sana wa kutumia madawa ya kulevya. Wageni wale mmoja akainuka na kuchukua chupa kubwa ya kinywaji cha Martins na glasi mbili, akarudi mara pake, kisha akampa glasi mwenzake na wote wakawa wanatabasamu, na ili liliwajulisha akina Guti kuwa wageni hao ni watu wanaojua nyendo zao kwa ufasaha, na ndio maana wanajuana hadi aina ya vinywaji wanavyopenda kunywa.
Wageni huku mkiendelea kunywa, hebu naomba nitoe utambulisho, maana mimi ndo mwenyeji wenu hapa na nyote naamini kwamba mnatambua hilo kwa sababu Guti ni jina kubwa sana pa Guerrero na miji yake yote. Mr. Guti akaona wakati Brigadier Fernandez anaendelea na usomaji wa karatasi aliyokuwa amepewa na Aruto, yeye aendelee na utambulisho kwanza. Aliyoleta hapa Aruto siwezi sema lolote ile juu yake. Mimi kama nilivyokuwa nimesema naitwa Mr. Guti, siwezi jielezea lolote kwenu kwa sababu nyote mwanijua vilivyo na pia tushawahi kukutana mara mbili mara tatu kama sikosei. Utambulisho mkubwa kwenu ni kwa mtu aliyeomba nyie mfike hapa. Ila pia naamini kwamba hamtashtuka kusikia jina lake kwa sababu naye pia ni jina kubwa sana hapa Mexico. Kutaneni na mheshimiwa wetu mkuu Brigadier Fernandez Carlos Cuadrado aka Feka. Na Brigadier Fernandez, kutana na wale watu uliokuwa umeomba wafike hapa kwa ajili ya kazi uliokuwa unataka kuwaomba kutusaidia. Huyu hapa kushoto anaitwa Kamishna Fergata Maxwell Ginja kutoka makao makuu ya jeshi la magereza, na kulia ni Kamanda Perswan Ruleta, ni mkuu wa jeshi la magereza ukanda wa jimbo letu hapa la Guerrero. Akatambulisha Mr. Guti. Wakati huo huo Brigadier Feka alikuwa anamaliza kusoma karatasi aliyokuwa amepewa na Ivan Aruto. Karibuni sana wageni wetu, kama mlivyoambiwa mimi ndio ambaye niliwaita ninyi hapa kwa kazi ambayo pia nashukuru Aruto ameshawaeleza kwa mujibu wa hii karatasi hapa. Kilichoandikwa ni kwamba ninyi mmekubali kile mlichokuwa mmeambiwa na Aruto. Majina watu wanaohitaji kujua habari zao ni haya hapa. Akaongea Brigadier Fernandez, kisha mwisho akawa ametoa karatasi ambayo ilikuwa ipo katika mfuko wa shati alilokuwa amevaa, akampa Ivan aliye karibu na wageni wao, ambaye naye pia akanyosha mkono na kuisafirisha kwenye mkono aliyejitambulishwa kama kwa jina la Kamishna Fergata Maxwell Jinja. Na mara moja akaanza kukisoma kikaratasi kile chenye orodha ya majina ya watu wa kazi anaowaamini sana Brigadier Feka. Kilipita kimya cha dakika 5 Fergata akisoma majina yale, na kwa kutumia peni yake akawa anapiga tiki katika karatasi ile taratibu kabisa, baada ya kuwa katika tafakari kama mwalimu anayesahisha mitihani. Alipomaliza akampa mwenzake aliyekuwa amekuja naye Kamanda Perswan Ruleta, ambaye naye akakipitia taratibu, na alipoinua macho yake akamtazama rafiki yake, kisha akanyosha mkono kumrudishia karatasi ile Ivan Aruto. Ivan njia moja kwa moja akakipasisha kwenye mkono wa Brigadier Feka. Hao sita niliowapigia tiki ni kwamba ndio ambao najua tunawezaje kuwapata kwa kuwa wako sehemu ambayo tunaijua, lakini hao wengine wawili, mmoja alifariki mwezi mmoja uliopita, na huyo Kanali Simoni Oli Dogoti alipelekwa gereza ambalo wewe ulikuwa umefungwa humo, gereza la Acapulco, na ni kutokana na cheo chake isingewezekana yeye kuweza kufungwa gereza la raia wa kawaida, hivyo umemwacha huko. Akatoa ufafanuzi Kamishna Fergata Maxwell Jinja. Do Dogoti mashine, mtu hatari sana ishensi. Kumbe walimleta kule Acapulco. Basi kamishna, naomba niwapate hao sita. Na sasa jinsi ya kuweza kuwapata mnaweza kusema nyie tunafanyaje sasa? Akaongea na kumaliza kwa swali Brigadier Feka. Kabla maafisa wa magereza hawajaongea chochote kile, Ivan akatoa karatasi katika mfuko wake kisha akamkabidhi mkononi Feka. Msikilizaji, bado tupo Guerrero, Mexico, miaka 10 iliyopita kwenye chanzo cha riwaya yetu. Msikilizaji, najua mpenzi msikilizaji wangu una hamu ya kujua yale yaliyotokea baada ya sehemu ya kwanza na ya pili mlipokuwa mmemsikiliza mtaalamu The Soul Cat Agent Kai akiwa karudi na kukuta akaunti yake ya barua pepe zimeingia barua pepe kadha wa kadha, na mojawapo ndo akaipa umuhimu zaidi. Barua pepe itokayo kwa mtu anayemjua ni rafiki yake mkubwa Jogle. Vumilia tu msikilizaji, tumalize kwa nini alikuwa ametumiwa mchoro uliokuwa umetumwa, ambako huko ndiko tutaenda naye kwa matukio kadha matamu na makali kweli kweli. Tutazama na Agent Kai kwenda kumchomoa mshikaji, lakini alishikiliwa wapi na wapi yuko, ndiko tunatafuta chanzo chake kuweza kujua mambo yalikuwaje. Endelea kubaki na mimi, bado tupo katika sehemu ya pili tukiendelea kulamba asare kwa utamu wa simulizi ya jino kwa jino kutoka kwa Kai Kaichi, mtunzi na director wenu msimuliaji Simulizi Mix waandaji. Tunaendelea na sehemu ya pili, karibu. Miaka 10 iliyopita Guerrero, Mexico. Siku mbili mbele. Nywele zilimsisimuka Brigedia huku akipatwa na hisia kali kutokana na kile kilichoandikwa na huyu msaidizi wa Mr. Guti.
Ilibidi Brigedia ainue macho kuyakutanisha na macho ya Aruto ambaye alimtizama tu, lakini macho yake yalikuwa yanaonyesha dalili ya kuwa anatabasamu kifuani mwake. Aise Aruto, mpango huu umeupanga saa ngapi? Mbona umeni surprise sana? Aise wewe ni kichwa sana aise. Brigedia Feka kaongea kisha kama ameshindwa kujizuia kwa akampa mkono na wapongezi mwandiki karatasi. Safi sana Ivan, akamwambia. Asante. Ivan akajibu kama ilivyo ada yake kuongea kwa tabu sana, akiwa anaongea haraka kwa kuibia. Mr. Guti, una kamanda hatari sana aise. Sasa hivi ndo natambua kwa nini umemchagua huyu mtu kutoka Nuevo Laredo kuwa msaidizi wako na mpangaji wa kila kitu katika genge lako. Mtu huyu anastahili mshahara mkubwa sana na usiombe kumpoteza, muombe udumu naye kwa wakati wote, mtu huyu asiyekuwa na maneno zaidi ya vitendo tu. Nimeupitisha huu mpango kwa 100%. Akaeleza Brigedia Feka na akarudisha macho yake katika karatasi aliyokuwa amepewa, akarudia kusoma kwa umakini sana. Nikamwambia Brigedia kuhusu Aruto. Huyu mtu nilivyokutana naye niligundua kipaji kikubwa sana nilicho nacho. Na moja kwa moja nikafanya naye makubaliano na kuja naye hapa Guerrero. Anaogopewa na anaongoza, anapanga mipango mizuri kabisa na hakuna ramani aliyoichora tukafeli katika game. Vitendo ni genius. Akatoa sifa zinazostahili kwa msaidizi wake Mr. Guti. Hongera sana Aruto. Jamani nyote naomba mnisikilize kwa umakini sana. Huu ni mpango alioupanga kwa umakini sana kamanda wetu Aruto. Akaongea Brigedia Fernandez kisha akasimama na kuangalia kila mmoja kwa zamu kati ya wageni hao. Cha kwanza, Mheshimiwa Brigedia, tambua watu wako wapo kwenye gereza ambalo mtu yoyote yule mhalifu ambaye serikali inatambua kiasi cha uhalifu hufungwa huko. Gereza la Matamoros katika mji wa Tamaulipas. Hivyo kuwatoa watu katika gereza hili itahitajika kazi ya ziada na mbinu kubwa sana kusukwa. Akaongea Kamishna Fergata Maxwell Jinja. Kisha tulia kumwangalia Brigedia Feka. Nilihisi hilo kabla na ninajua yote kamishna kuwa si kazi rahisi. Ila kwa mpango alioandaa Aruto nafikiri kuna namna pale. Na namna kuu iliyopo ni safari bubu kama mpango ulivyokubainishwa. Akaongea Brigedia huku akiwa anapitia mistari aliyoona ina maelekezo yaliyo kichwa zaidi. Waheshimiwa, katika plani hii hapa aliyokuwa ameandaa Ivan Aruto inaonyesha kwamba tunatakiwa kushirikiana kwa pamoja kwa kucheza mchezo huu ambao utaifanya serikali isijue kama wafungwa wametoroka. Wanatakiwa kujua kwamba wamekufa wote. Akaanza Brigedia Fernandez kueleza mpango uliokuwa umeandikwa katika karatasi moja tu na mtu wa kazi Ivan Aruto. Kivipi hapo sijaelewa itakuwaje? Akauliza Kamishna Frigata ambaye yeye ndo alikuwa ni mwepesi kuuliza maswali na hata kuingiza mawazo yake katika maongezi ya hapa yenye mpango mkakati wenye nia ya kuweza kuwatorosha wafungwa anao wahitaji Brigedia Fernandez. Yaani kuna njia kwanza ambayo upande wangu mimi nimeielewa sana na kuipitisha kwamba inaweza ikafaa zaidi, ingawa pia na sita kwa kuwa itabidi mpango ushirikishe watu wengi. Na kwa ilivyo mpango wa wengi wasiokuwa kambi moja waga ni mipango hatarishi sana. Mpango unahitaji watu wetu wasafirishwe kutoka gereza lile kwenda gereza jingine, na wakiwa njiani ndio tuwatoroshe. Akaeleza tena Brigedia, na wakati akiwa anaelezea Aruto alikuwa akiandika katika karatasi yake, na alipoona Brigedia amenyamaza akainua mkono wake akimaanisha kwamba wasiendelee kuongea, kuna kitu alikuwa anaandika pengine kufanua zaidi mpango wake. Tusubiri Genius Aruto andike anachotaka, nafikiri kwamba kutakuwa kuna ufafanuzi utakaosaidia zaidi. Akaongea Mr. Guti kwa mara ya kwanza toka amalize starehe yake ya kuvuta sigara kama tatu mfululizo alizokuwa akipuliza kwa kasi sana kana kwamba ni mashindano ya kuvuta sigara. Aruto akamaliza kuandika akampa karatasi Brigedia Feka, naye pia haraka akawa ameanza kupitia kilichoandikwa. Dakika tatu zilitosha kusoma kilichoandikwa na kukifikiria katika ubongo wake, na akazidi kumuongezea maksi za juu kabisa mfungwa nyaya kwenye taa zake. Safi sana, nimelipokea hili Aruto. Ni wazo zuri zaidi. Jamani, Aruto anapendekeza ili tupate urahisi juu ya hili tumshirikishe mtu aliye jeshini. Tukimpata mtu huyo mwenye cheo, ataomba kwa maafisa wa gereza la Matamoros kwamba anawahitaji wafungwa wakaendelea na kifungo chao katika magereza ya kijeshi. Hivyo kazi itabidi niweke sawa, kisha kamishina mkuu wa taifa wa jeshi la magereza huko makao makuu ya Mexico City ataingia mtegoni na kusaini, na akisha saini, wewe hapo Ferigata utakuwa unatupa maelekezo yote jinsi itakavyokuwa kwa kutokea huko makao makuu Nasi tutajiandaa na kuvamia kuwatorosha watu wetu. Akaongea brigedia na kuinua macho yake kuwatizama watu kwa zamu walioko mara pale. Lakini ameona kwamba itatuia tabu sana kumpata huyo mtu wa huko jeshini, kwani atakuwa anajua kabisa kwamba mpango ukivuja kazi hana. Akaongea na kuhoji Kamanda Persuani Ruleta. Mexico hapa hakuna jambo gumu, Kamanda Persuani. Mimi ni mwanajeshi niliyefukuzwa, mkufunzi wa mafunzo jeshini, na marafiki zangu wengi sana katika jeshi la Mexico, wengi wao wakiwa ni wanafunzi wangu mimi. Hivyo kesho nitakutana na afisa mmoja hivi atakayefanya kazi ya kimaelekezo vipi naweza kufanikisha mpango huu kupata saini ya kuomba uhamisho wa watu wetu kutokea makao makuu ya jeshi, ofisi ya sekretarieti ya nidhamu ya jeshini, na ndipo mpango utakuwa umetiki kwa wafungwa waliokuwa ni wanajeshi katika gereza la Matamoros huko Tamaulipas kuja gereza la Acapulco Guerrero. Akaeleza Brigedia Fernandez kwa kujiamini zaidi. Ndicho kitu alichokuwa wamesahau maafisa hawa, kwa hapa anayeseti mchongoni brigedia wa jeshi aliyefukuzwa jeshini na si brigedia wa mtaani tu. Akaongea Mr. Guti kwa mbwembwe nyingi sana na vitendo, maana mikono yake yote ilikuwa ikimsaidia kusindikiza maneno na kichwa kikiwa kinafuatisha pia. Watu wote walio pale walicheka vicheko vya sauti kidogo, ukiacha Aruto aliyekuwa amefurahi tu kifuani mwake bila hata kushirikisha sauti katika furaha yake. Kwa kweli mimi nilikuwa nimejisahau kidogo, si mnajua kwamba ni ngumu sana kuweza kuingilia mambo ya jeshini huko. Sisi askari magereza tunadili sana na maafisa wa polisi kuliko na jeshi, hivyo nilikuwa nimehisi kwamba kutakuwa na zengwe fulani hivi. Akafanua Kamanda Peruswan. Usijali, hakuna kufeli, naamini kwamba tutafanikiwa katika kila tunalokuwa tunapanga, akasema Brigedia Fernandez Mwitefeka. Swali ni je, tukifanikisha kuseti mpango kipi kitafanyika? Maana mlisema mmepanga waonekane kwamba wamekufa ili kesi zao zifutwe kimtindo huo. Kamishina akauliza swali likawa limeelekea kwa brigedia. Tutakuwa tumeshaandaa maiti za wanaume kwa idadi ya watu wetu, maiti ambazo zitakuwa zimekatwa vichwa, mikono kuanzia makwapani hivi na miguu kuanzia magotini kushuka chini, kisha tutazivalisha nguo za wafungwa tutakao kuwa tumewaokoa. Muunda mkakati ameeleza vizuri kabisa kwamba kwa kuwa tutakuwa tumemuua dereva, watakao kuwa na kazi hiyo ya kuwahamisha na kisha kufanya kama nilivyokuwa nimesema, tutaacha karatasi ya onyo kwamba tumelipiza kisasi kwa wanajeshi hao waliokuwa wamefungwa kwa sababu walikuwa wametudhulumu, na hii ndio ilikuwa nafasi yetu kuweza kuwapata na kuangamiza. Akajibu Brigedia, na wapo waliokuwa wameelewa somo vizuri sana wakatikisa vichwa vyao kukubali. Maiti hizo mtazipata wapi? Akauliza Kamanda Periswan. Kupata maiti rahisi kabisa, hiyo kazi mtuachie sisi hapa. Kinachotakiwa kabla ya yote, mtu mmoja aende kuwaona wafungwa wetu huko gerezani ili alete jibu la uhakika kabisa kwamba kwa kuwapiga picha kijanja hivi tukagundua afya na miili yao jinsi zilivyo. Akajibu Brigedia kwa umakini sana. Sheria magereza iliruhusu kuingia na kamera kuwaona wafungwa na kuwapiga picha. Kamishna akaeleza lijualo kwa haraka sana. Atakayeenda ataenda na kamera ndogo sana ya siri. Hamjui kama zipo kamera hizo? Au na nyie pia mlikuwa ni wafungwa hamjui kuwa kuna kamera hizo za kijasusi kama peni tu hivi au hata miwani na saa pia? Akajibu Brigedia na pia kupachika swali humo humo. Huku Aruto alimtizama kwa umakini kutikisa bichwa lake kukubali maelezo ya Brigedia kwamba yuko sahihi kabisa na mazuri sana. Wengine nao wakakubali. Ilikuwa ni saa 7:40 mchana wa siku ya Alhamisi baada ya lunch time, chakula cha mchana. Muda huu katika eneo la uwanja wa mashindano ya mchezo wa ng'ombe wakubwa ni bulls wanaotumika katika maonyesho ambayo watu huingia kuangalia binadamu anavyokuwa anatishana na ng'ombe, huku ng'ombe huyo akiwa anamshambulia kwa kasi na kutumia ufundi na maujanja kumkwepa. Mchezo huu ni mchezo ambao unapendwa sana na Wamexico wengi sana, wake kwa waume mpaka watoto wadogo. Kiwanja hiki ambacho ni kiwanja kinachomilikiwa na hoteli ya nyota 5 ya Fiesta American Acapulco Villas ni moja kati ya sehemu maarufu sana ya starehe katika jimbo kubwa la Guerrero. Ni sehemu ya ghali sana kimatumizi wanapokutana watu wenye ukwasi wa kutosha kuangalia michezo mbalimbali.
ukiwemo wa ng'ombe and bulls. Watu wa matumizi hasa wazungu wa unga, wafanyabiashara wa mihadarati. Hapa ni kama kituo kikuu kwa starehe zao za michezo mbalimbali. Jukwaa la VIP ndipo mahali ambapo Brigadier Fernandez akiwa ameambatana na Ivan aka Arto walikuwa na kikosi cha siri cha afisa mmoja hivi wa jeshi la Mexico mwenye cheo cha Luteni Kanali. Afisa wa kijeshi aitwaye Luteni Kanali Gumendez Casirato aliomba akutane eneo hili baada ya Brigadier Fernandez Feka kumtafuta usiku wa jana na kumwomba kuwa ana maongezi naye. Aliona ni vizuri akakutana eneo hili muda huu kwa kuwa kuna kuwa hamna watu ukiacha kule kwenye eneo la bar ya hoteli na ndani ya hoteli yenyewe. Kaka, hujabadilika kabisa licha ya kukaa gerezani miaka 7. Nimefurahi sana kukuona mwalimu wangu. Akaanza kuongea Luteni Kanali Gume kama wenzake walivyokuwa wanamkatiza kumuita jina lake kwa kifupi Gume. Hata hujabadilika kabisa. Hata hivyo miaka 7 haiwezi kumbadili mtu kwa kiasi kikubwa zaidi, labda tu apate tatizo kama ugonjwa au mambo mengine kama yenye uwezo wa kuweza kumbadili mtu. Walikumbatiana kwa furaha kubwa sana, huku pembeni yao akiwepo Aruto anawaangalia tu watu wao wakazi wa jeshi, mmoja akiwa yupo kazini na mwingine akiwa ametimuliwa. Nimetoka Luteni Kanali Gume, lakini sina kazi tena. Waliotaka nisiwe na kazi wamefanikiwa kwa raha zao yani. Akaongea Brigadier Feka wakiwa bado wamekumbatiana. Lakini hakuna anayeweza kukufanya ukaishi kwa tabu. Wewe ni mwanaume mwenye nguvu na akili. Pole sana kamanda wangu na mwalimu wangu. Nimeitikia wito, sema chochote kinachokitaka na kusikiliza, kwa sababu hataki kukaa sana hapa kwa usalama wangu na kazi yangu pia endapo kama tutakutwa. Sawa kijana wangu, sitakuchelewesha, nina msaada ambao nahitaji kutoka kwako. Akaongea Feka, na sasa walikuwa wameachiana katika kumbatio lao na kila mmoja akasimama akimtizama mwenzie. Walikuwa pembeni ya jukwaa la VIP kwa chini karibu na geti kuu la kuingilia watu wanaokuwa wanaingia eneo hili, jukwaa hili. Hivyo kulikuwa hakuna viti vya wao kuweza kukaa kwa pale walipo. Sema mkuu wangu, niko tayari kukusaidia lolote lile lililo ndani ya uwezo wangu. Luteni Kanali Gumendez akakubali ombi la kumsikiliza alichokuwa anahitaji. Katika makao makuu ya jeshi huko Mexico City kwa saa 8. Anashika kitengo cha nidhamu ya wanajeshi ofisi ya Secretariat of the Navy. Meja Manuel Fuerza Sanzi ndo kashika kitengo cha nidhamu. Bado hajabadilika toka wewe upatwe na matatizo yako. Vipi kwani? Luteni Kanali Gume akajibu na kuhoji. Nahitaji msaada wako, maana yeye hawezi kunisaidia mimi kama mimi, lakini anaweza kunisaidia nikimpata mtu aliye katika ofisi ile akafanya jambo la kutusaidia kupata sahihi yake na muhuri wake utakaogongwa juu ya sahihi yake kuweza kuidhinisha jambo fulani hivi. Akaongea Brigadier Fernandez yani Feka, kisha akaacha kuongea baada ya kuona mshtuko katika sura ya Luteni Kanali Gume. Ngumu sana hiyo. Ngumu kufanya hivyo Feka, kwa sababu wasaidizi wake walio katika ofisi ile hakuna ninayemjua, labda tujaribu tu njia nyingine. Njia gani Gume? Nishauri nifanyeje, maana bila sahihi yake hakuna kitakachowezekana. Je, kufikiria wakati tunapanga mpango wako? Mwalimu wa wanajeshi katika matumizi ya silaha na mapigano. Unapopanga A lazima uwe umepanga B. Ili A ikifeli B ifanye kazi. Samahani nimekukumbusha maneno ambayo ulikuwa unaniambiaga wakati unanipa mafunzo mwalimu wangu. Tuachane nayo mwalimu. Niambie jambo gani hilo ambalo unalitaka? Unataka kupata haki zako ulivyo kazini? Haki? Haki zangu? Hapana, sitaki kufuatilia hizo kwanza kwa sababu bado sijazeeka kama kuzifuatilia nitazifuatilia nikiwa na miaka 60, na wala pia usifikirie tu kama nataka kuomba nirudishwe kazini, hapana. Sitaki kurudi kazini, nataka wale vijana waliofungwa kwa sababu yangu katika kesi ile iliyonifanya nami nikawa nimefungwa wahamishwe kutoka gereza la Matamoros, Tamaulipas hadi gereza la kijeshi la Acapulco. Wale wanajeshi hawataki kabisa kuendelea kutumikia kifungo chao sawa na raia wengine, hasa katika gereza baya na la kutisha lenye ukatili wa kila aina kama gereza la Matamoros, Tamaulipas. Akaeleza Brigedia Fernandez akionyesha sura ya kuwa na uchungu mkubwa sana kwa anachokuwa anakielezea kuhusu watu wake huko walipofungwa. Feka, watu wako ni wanajeshi kama sisi. Jeshini tumefunzwa uvumilivu wa kila hali. Kwangu mimi naona ni sawa tu, au labda tungefanya mpango wa kisheria tu wapunguzie miaka kama ikiwezekana. Luteni Gume, sawa, inawezekana tukajaribu hilo kwa unavyoona wewe. Mimi sioni kama inawezekana kukata rufaa hiyo na tukafanikiwa. Naomba msaada huo, na wewe ndiye msaada kwangu kwa sababu wewe ndiye mtu wangu wa karibu uliye kazini.
Hebu tufanye ungeenda Mexico City ukaonana na mwanadada anaitwa Kopro Mariana Fuentes. Huyu dada anashirikiana na magenge ya uhalifu na ni rahisi sana kuweza kumwingia. Yupo katika ofisi ya Secretary of the Navy na ndiye secretary wa Meja Manuel Fuerza Sazi. Na nilivyokuambia sina nimjuae, nilisema vile kwa sababu sikujua unahitaji nini kutoka huko ofisi ya nidhamu ya wanajeshi. Jibu la kazi yako lipo kwa Mariana. Na mwingiaje wakati hatujuani? Inatakiwa wewe ndio uniunganishe naye, na kwa kuwa siku zinakimbia sana, naomba yafanyike leo leo hayo ili tuende na spidi kazi kuweza kuwasaidia watu wangu. Wamenisaidia sana kufanya nisifungwe miaka mingi. Nitakuunganisha naye mkuu. Mariana ni swaiba wangu na haitakuwa na shida yeye kuweza kukusaidia jambo unalokuwa unataka tena kwa ufasaha sana. Maana navyomjua anafanya mengi sana, ikiwemo hadi kuuza silaha, akifanya hayo kwa kushirikiana na wakuu wengine walioko makao makuu ya jeshi wenye kufanya biashara za kuwauzia silaha magenge ya wauza madawa kulevya. Akafanua Luteni Kanali Gumendezi. Sawa, nitaenda na msaidizi wangu huyu hapa, nitaondoka hapa Guerrero leo leo. Usiku nitataka unikutanishe na Mariana ili kuona atanisaidia vipi. Acha nimpigie usikie ninavyoongea naye pia, na utaongea naye hapa hapa kumuelekeza kidogo, kisha mtapata kuonana wapi huko pande za Mexico City. Maongezi yao yaliendelea kidogo, kisha Luteni Kanali Gumendez akapiga simu kwa Mariana, wakaongea, akamuelekeza msaada alikuwa anautaka kwake, napo pia akampa simu Brigadier Fernandez ambaye naye pia akajitambulisha, wakafikia makubaliano waonane saa ngapi huko Mexico City, kilomita 225 tokea Guerrero. Bado tupo miaka 10 iliyopita msikilizaji, na kukumbusha tu tukiwa tunanyumbulika kiufasaha kabisa katika fasihi simulizi yenye radha tamu kutoka kwa watu wa kazi. Tumeona Brigadier Fernandez Feka akianza kupiga hatua kuingia ndani ya mpango wake akisaidiwa na mtaalamu mrefu toka jimbo la Nuevo Laredo. Kikao cha Brigadier Fernandez Feka na Luteni Kanali Gumendez Kasirato kilifanyika uwanja wa mashindano ya ng'ombe wakubwa. Kimefikia kwa maamuzi ya kuwa mwanajeshi aliyeko kazini kumsaidia kwa namna anavyoweza yeye mwalimu wake kufanikisha alichokuwa ameomba. Wakutane hapa. Basi tufanye hivi msikilizaji, bado tupo katika sehemu ya pili, tuendelee kuambamba na kuramba hasari ya simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Burudani inaendelea. Mexico City, Mexico. Restauranti la Mansion Camino Real, mgawa uliopo ndani ya hoteli maarufu jijini Mexico inayoitwa Hotel Camino Real, iliyopo mtaa wa Penoni de Los Banos, mtaa uliopo karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mexico City, jiji kuu na makao makuu ya nchi ya Mexico. Mwanadada Mariana Caro Fuentes, kopro wa jeshi la Mexico akihudumu tokea makao makuu ya jeshi, alikuwa amekaa katika moja kati ya kiti kati ya viti vitatu vilivyokuwa vimezunguka meza moja ya duara iliyopo pembezoni mwa mgahawa huu. Muda huu wa saa 2 usiku aliyokuwa amewekeana ahadi na wageni wake wanaotokea jimbo la Guerrero, baada ya kuwa walishamtaarifu wameshatua na ndege iliyokuwa imewaleta jijini hapa, ndipo akawapa maelekezo wamkute hapa. Mgao ulikuwa umechangamka muda huu kwa watu wa jinsia tofauti tofauti, wengi wao wakiwa ni wenyeji wa nchi hii, walikuwa wamefika kupata maakuli pamoja na vinywaji. Vyakula vinavyopatikana hapa vilikuwa ni vyakula vinavyopikwa kwa ustadi na ubora wa hali ya juu kutoka kwa wapishi walioajiliwa hapa, wakiwa ni wapishi bora kabisa toka nchi mbalimbali. Hivyo kila aina ya chakula kilipatikana hapa. Ukitaka hata ugali wa Kitanzania nao pia ulipatikana endapo tu utatoa oda ya kutaka basi unapikiwa. Kopro Mariana aliagiza supu ya kitamaduni inayotengenezwa kwa mchanganyiko wa nyama na ndizi. Ni supu iliyopendwa sana na watu wa Mexico, ikiitwa na wenyeji wa hapa kwa jina la pozole. Akaletewa na kuanza kuipitisha njia zake kwenda kunako tumbo. Huku Tanzania pishi hilo linaitwa mchemsho. Pembeni akisindikizwa na kinywaji laini cha Kimexico kiitwacho Sangaria soft drink iliyo katika chupa kubwa inayofanana na chupa ya kinywaji cha kilevi cha Grantes. Akiwa katikati ya mlo wake, simu yake ikaita. iPhone 5S ilianza kuita, akaitazama na kusoma namba na mara moja akamjua mpigaji nani. Akatupa macho yake huku na huko, pengine atamuona aliyekuwa amempigia kwake, kisha akameipokea.
Haro, mshafika? Akauliza baada ya kuweka sikioni. Ndio, uko sehemu gani? Upande wa mpigaji akaongea. Pembezoni kabisa mwa kona ya mashariki, ni karibu na korido inayoelekea kwenye ngazi zinazoelekea yalipo majengo ya hoteli. Ndio tunaingia hapa. Nimevaa shati jepesi la rangi ya njano lenye maua maua hivi meusi na ndevu zilizoshuka kidevuni kama beberu, na kwa kuwa tufamilia tunafuata mwelekeo uliotuelekeza mwenzangu, kavaa suti ya rangi nyeusi na kofia ya pama, ni mrefu sana. Yes, nimeona. Sogeni mbele mtaniona niko kwenye meza iliyo na mdada mmoja tu ambaye ni mimi hapa. Sogeni mbele. Yeah, sogeni mbele. Koplo Mariana kaongea huku mkono mmoja akiuinua juu kupunga ili aonekane, na ni kweli wageni wake walimuona. Wow, mrembo ni wewe, akaongea Brigadier Fernandez aka Feka, mkono akiwa kaunyoosha ili wakamatane mikono na mwanadada Mariana Funtes. Ni mimi Brigadier, heshima yako mkuu, akajibu na kutoa salamu akiachiana mikono. Koplo Mariana alitamani sana kumpigia saruti Brigadier, lakini macho ya watu yalimfanya apige kimya asije akazua minongono. Nashukuru bado ipo na inaendelea kuwepo. Aise Koplo, umependeza sana aise. Mnatunyima nini Mexico City? Hamna kitu zaidi ya kuwanyima tu bize na kazi sio kuwa na mwisho kila siku. Habari safari yenu huko angani mpaka barabarani mlivyokuwa mnakuja hapa? Nzuri tu, nafikiri tumefika kwa wakati mrembo. Ya, mmewahi tu wala msiofu. Agizeni chakula ili tukianza maongezi yetu hapa tuanze mazima bila hata usumbufu wote ule. Kopro akawaambia, na kwa kuwa mhudumu alikuwa ameshajileta pale haikuwa tabu, wakaagiza kila mmoja chakula anachovutiwa nacho usiku. Mhudumu akaondoka kufuata alichokuwa ameagizwa. Navyo kutizama naona picha yako kuwa nilishakuona mara nyingi tu Brigadier, ni sahihi? Akauliza Koplo Mariana huku akitabasamu na kufanya uso wake ung'ae sana. Kama ujuavyo wanawake wa Kimexico Walatino wengi sana wanavutia kweli kweli aise. Itakuwa umeziona picha zangu bana. Miaka 7 iliyopita nilivuma sana katika media za hapa Mexico. Ila nashukuru nimetoka, hakuna media iliyoandika Brigadier Fernandez kamaliza kifungo chake. Mhudumu akafika na kapu la chano alikuwa amebeba vyakula alivyokuwa ameagizwa na kugawa kwa kila mmoja kwa staili yake. Karibuni wateja. Akatoa karibisho wa chakula mhudumu, na wote waliokuwa pale wakatikisa vichwa vyao kukubali. Ni kweli nimekumbuka nilipokuona ni kwenye gazeti la na hata ofisini kwetu pia, ila kwa kuwa mwaka ule uliokuwa umepatwa na tatizo nilikuwa sipo ofisini niliyopo sasa hivi sikuwa nimefuatilia mambo mengi sana yanayokuhusu. Okay, tuachane na tutajuana zaidi na zaidi mara nyingine tukikutana. Kopro akawa ameongea na kutoa ishara ya mkono wa maongezi aliyokuwa amewaleta pale aanze mara moja. Nimepata na msaidizi wangu anaitwa Ivan aka Aruto, yeye sio mtu wa maongezi. Usishangae kuona hataongea chochote kile, na kama anataka kuchangia kitu basi atatumia karatasi kutuandikia. Tumetaka kuja kuonana na wewe moja kwa moja ili tuweze kupanga na kukubaliana mambo kadha wa kadha. Ngoja usiendelee kwanza Brigadier. Utanisamee. Nafikiri uliambiwa taratibu za kuongea na mimi toka huko Guerrero. Niko sahihi au? Koplo Mariana akamkatiza Brigadier kuongea na kumuuliza swali. Ndio niliambiwa tuje na mzigo wako kabla ya chochote kile tukupe, akajibu Brigadier Fernandez. Hamuoni mmevunja makubaliano na bosi wangu? Kujisahau tu kopro wangu. Aruto, hebu toa bahasha ile pale yenye mzigo umpatie hapo. Akaongea na kujibu Brigadier Feka na kumwomba Ivan Aruto atoe bahasha iliyokuwa kwenye begi jeusi alilokuwa amebeba toka Guerrero huko mpaka hapa Mexico City katika mgawa huu. Ivan Aruto, msaidizi wa Mr. Guti ambaye amekuwa kipenzi cha Brigadier Fernandez kutokana na kumkubali jinsi alivyo mwepesi kichwani kuchanganua mambo, alitoa bahasha ndani ya begi la mgongoni, akanyosha mkono akamkabidhi mwanadada aliyekuwa amegoma kuendelea na maongezi bila kupewa chochote kitu, na hii ni kawaida yake akikutana na watu wenye kujihusisha na mipango ya tofauti na serikali. Yeye pesa kwanza ndio anakusikiliza ulichokuwa umemwitia, na pia huamua kama asaidie au asisaidie mnalokuwa mnataka au unalotaka, na hapo uwaga kuna dau jingine tena. $2,000 hiyo. Nadhani imekamilika. Ndizo tulizokuwa tumeambiwa unachukua kabla lolote lile. Utatusamee sana kwa kutokutanguliza, na hili ni kutokana na tuna moto sana na jambo husika. Akaongea haraka haraka Brigadier Feka. Hapa tunaweza kuendelea. Naweza kuwasikiliza ingawa lazima mtambue pesa hii ni ya usumbufu tu wa kunitoa kwangu kunileta hapa kuja kuwasikiliza. Hivyo natoa angalizo kwamba naweza kukubali jambo husika kutokana na dau nitakalokuwa nimetaka, kama mtakubali, na uwaga sipunguzi. Magenge yote hapa Mexico yanayotaka jambo lao kupitia mimi wanalijua hilo, na ninyi kutokea Guerrero ni watu wa kwanza kuja kuniomba msaada. Mna haki ya kuweza kujua masharti yangu kwanza kabla ya yote. Akafungua Koplo Mariana huku akiwa anahesabu pesa alizokuwa amepewa zikiwa ziko humo ndani ya bahasha yeye akiishika kwa mkono wa kushoto na wa kulia kumezama ndani. Macho yake kwa kasi yanakata hesabu kupitia vidole vilivyokuwa vinapita kwa kasi kwelikweli kuhesabu dola 100. Tunaelewa Koplo. Nafikiri tunaweza kuanza ombi la hitaji letu kwako. Akaongea mwongeaji mkuu Feka. Na kusikiliza, lete mchongo huo. Kweni na amani kabisa, kwangu mimi hakunaga kinachoharibika. Niambieni chote kile kinachohusu mapenzi na mwili wangu. Akajibu Koplo, na wote wawili wanaongea wakatabasamu, kiacha Aruto asiyeweza kutabasamu wala kucheka kama hana bandama. Kumbe ni minyaa iliyokuwa imefungwa kuzuia taa zake zisisogee mahala pake ndiyo iliyokuwa inamfanya hivi. Mwili wako una mapenzi na watu wengine. Wewe kweli mwanajeshi ngangali sana ise. Sisi kilichotuleta hapa ni kuwa tuna shida na ya wewe kutusaidia kwa njia yote ile uwezayo kupatikana kibali cha uhamisho wa wafungwa kutoka gereza la Matamoros, Tamaulipas kwenda gereza la kijeshi la Acapulco. Ni hilo tu kwa leo. Akaongea Brigadier Fernandez. Feka macho yake na Mariana yakiwa yanaangaliana bila kupepesa kope. Hawafungwa walikuwa na jeshi? Akahoji Mariana. Ndio, walifungwa katika kesi ambayo ilikuwa inanihusu mimi pia, lakini wao wakapelekwa gereza hilo la mateso kwa ajili ya wauza unga na wahalifu wengine wenye kutishia amani ya nchi. Mimi nikaenda Acapulco. Wako ngapi? Wakati wanaenda kutumikia kifungo hicho walikuwa 8, ila nimepewa taarifa kwa kamishna mmoja hivi wa magereza wamebaki 6, mmoja akapelekwa Acapulco na mwingine kafariki. Hivyo kibali ninachokitaka kiwe ni cha watu 6. Mnataka kibali hicho kwa lini? Na je, kuna mpango gani mwingine nyuma ya pazia wakishahamishiwa huko? Wale watu ni watu wangu. Nafikiri unajua kesi yetu ilikuwa inahusu mihadarati, ndio? Kuuza unga aina ya kokeni kwa wanajeshi wa jeshi la wananchi wa Mexico. Vijana licha ya kwamba ni kweli walikuwa wakinitumikia mimi, walikataa kuwa na mahusiano nami, wakisema biashara ni yao. Mimi hainihusu kabisa na hawajawahi kabisa kusikia kama nahusika na biashara ya mihadarati kwa aina yote ile. Licha ya vitisho vya aina mbalimbali na mateso makali sana, walikuwa wamekataa kabisa na kuniweka mbali, ila mwendesha mashtaka wa kijeshi aling'ang'ania katika tetesi na upelelezi wa maafisa wa DTO, na ndipo nikaingia hatiani na kuhukumiwa kifungo cha miaka 7 gereza la Acapulco. Na wale watu wangu, jaji wa mahakama ya kijeshi akasema kwa kuwa ni vibuli bila kujali ni wanajeshi na wana haki ya kuweza kufungwa magereza ya kijeshi, wapelekwe gereza la kufunza adabu la Matamoros, Tamaulipas, wakatumikia adhabu ya kifungo cha miaka 20 kila mmoja. Maelezo marefu yakatilika kutoka mdomoni mwa Feka kisha kunyamaza kumalizia chakula alichokuwa nakula kutoka kwenye sahani. Okay, nimekuelewa Brigadier. Shida yenu kuu waondoke kule kwenye gereza la watukutu na wapelekwe katika gereza la kijeshi. Kazi ni ngumu kidogo, ila nitaifanya kama pesa nzuri itakuwepo, kwa sababu sitaifanya mwenyewe tu. Mnataka wahamishwe lini? Au naweza andaa mpango taratibu tu? Asihitaji ipite wiki, naomba iwe haraka leo Alhamisi, ikibidi Jumanne ijayo wawe wako safarini na Jumatano waanze maisha yao kifungoni kule Acapulco, na tena uandike kwamba wasiteswe tena, waishi kwa raha kama wafungwa wengine wenye vyeo wanaofungwa Acapulco, kama mimi nilivyokuwa nimeishi kana kwamba niko kwangu nikikosa mpenzi tu. Nipe wiki moja kuifanya hii kazi kwa sababu natakiwa ni seti mambo nikiwa nipo mwenyewe kwanza, kisha nimwingie mtu nitakayekuwa nimemuona kwamba ni sahihi kabisa kumshirikisha. Mnaonaje hapo? Sawa, wiki moja tunaweza kusubiri. Kibali hicho tutupatia sisi, utakituma gereza la Matamoros na wao ndio watakaofanya mpango wa kuweza kuwasafirisha kuwapeleka huko. Najua hilo Brigadier. Tuje kwenye gharama ya kazi sasa. Feka na Ivan Aruto wakaangaliana na kisha kumwangalia bibi huyu, ambapo wote wawili walikuwa wameshakuwa wanamjua kwamba ni mtu wa pesa mbele kama tumbo la mjamzito mwenye mimba kubwa. Sema tu gharama yako, tuko pamoja. Akatoa mwongozo Feka huku akiwa na tabasamu lenye siri zilizokuwa ndani ya kifua chake. Mtalipia kwa kila kichwa kimoja. Wako sita, kila mmoja nahitaji dola 2500. Hivyo jumla ni dola 15,000. Na pesa hizo zote mtatoa nusu kabla sijaanza kazi. Feka na Ivan wakaangalia na kisha Ivan akawa ametoa karatasi na peni kisha akawa ameanza kuandika alichokuwa anajua mwenyewe. Wakati Mariana akiwa anawatizama tu, kichwani mwake mawazo yakaanza kumsonga, kwa nini mtu huyo haongei kitu? Aruto alipomaliza kuandika akampa Feka karatasi alichokuwa anakiandika. Haraka Feka akapitia kilichokuwa kimeandikwa. Dakika moja zikamtosha kusoma, akainua macho yake na kumwangalia Aruto na kumuonyesha dole gumba kuashiria kukubali alichokuwa amekiandika. Ndugu yangu anasema kwamba uhakika upo?
Na si tutangulize tu pesa bila uhakika, ndipo ndo wasiwasi wake ulipo. Akauliza na kufanua kidogo Feka. Gumendezi aliwatuma kwangu kwa sababu anaweka na kazi yangu. Mimi ninachojali ni pesa tu na si kingine. Na kuhakikishieni hiyo kazi kwangu ni nyepesi sana. Nitaidhinisha mwenyewe na hakuna kuniuliza. Mimi ni mwanamke na sera zangu za siri. Akajibu kwa majigambo sana Mariana. Sawa, sisi tutatoa nusu ya pesa, dola 7,500. Na kisha tutakumalizia nusu yake tukiwa tumepewa taarifa kibali kilishafika magereza ya Matamoros. Kabla hajaendelea Feka kaona Mariana ana jambo, akaacha alitoa jambo lake kwanza. Angalizo, watu wenu hawataingizwa kwenye gari litakalotumika kuwasafirisha bila kunimalizia nusu iliyobaki. Au sio na wasiwasi Mariana, tutafanya yote tuliyokubaliana. Hii karatasi ndo majina ya watu hao. Pesa yako nusu tutakupatia asubuhi ya kesho saa 4. Sema wapi tukulete mzigo wako. Nitakupigia kesho saa 2 asubuhi wapi mnilete mzigo huo. Kisha baada ya hapo sitapenda kuona nanyi tena zaidi ya mawasiliano ya simu. Akamaliza yale Mariana, kisha akawa ameinuka kitini akapeana mikono na wote kati yao akawa amewaka na kuondoka zake. Mwanamke huyu basi anapenda pesa sana ese. Kuongea naye tu pesa. Mexico hii watu wanazijua sana pesa kuliko utu. Inatubidi nasi tuweze kujifunza kuishi kama wanavyokuwa wanaishi watu wengine. Akaongea Brigadier Fernandez akimwambia jamaa yake Ivan Aruto. Hakukaa sana pale kwani waliamua kuondoka kutafuta hoteli kati ya hoteli nyingi zilizopo jijini Mexico, huku pia wakiwa wamekubaliana baada ya kutumiwa pesa walizokuwa wameomba watumiwe na Mr. Gut ili kumpatia mwanadada huyo machachari mpenda pesa mbele kama kitumbo cha mimba iliyofikisha miezi 7. Mpango wao wahakikishe kwamba hawatumii tena usafiri wa ndege kurudi Guerrero kwa kuwa hawakuwa na haraka, hakuna walichokuwa na tena huko. Wakapanga watakodi usafiri wa taksi. Unaambiwa Brigadier Fernandez Carlos Cuadrado mwite Feka na swaiba wake alimkubali sana Ivan Aruto. Tunafikia mwisho msikilizaji wa sehemu ya pili. Walifika jijini Mexico City na kuonana na mwanadada mwanajeshi Koplo Mariana Funtes, secretary wa mkuu wa kitengo cha nidhamu makao makuu ya jeshi la wananchi la Mexico, Secretariat ya Navi. Walifanikiwa kuingia naye makubaliano katika kile kilichokuwa kimewafanya wao kutoka manispaa ya mji wa Tetaplan, jimbo la Guerrero mpaka Mexico City. Walikubaliana naye kwamba watampatia pesa alizokuwa anazihitaji siku ya pili yake, naye akawaahidi kufanya jambo alilokuwa analihitaji katika wakati mwafaka na wasiwe na shaka kabisa kuhusiana na hilo. Je, nini kitafuata msikilizaji? Karibu katika sehemu inayofuata, sehemu ya tatu ya simulizi yetu, kusikiliza mengi ya kuvutia hisia zako. Mpaka hapo msikilizaji, na la ziada katika sehemu ya pili. Ukitaka kujua michezo ilikwendaje, michezo ya watu wakubwa, watu wazito, basi ingia ndani ya SMX app right now sasa hivi unaipata sehemu ya tatu na kuendelea mpaka mwisho kabisa ya msimu wa kwanza. Na kama unatumia iPhone au huwezi kuipata SMX app, basi njoo WhatsApp kupitia 0677 062012. Andika kwamba nahitaji kupata mwendelezo wa jino kwa jino, au andika tu neno jino kwa jino, utaeleka kwamba unahitaji mwendelezo wa simulizi tamu kweli kweli. Basi usikose kuwa nami katika sehemu ya tatu sasa hivi baada ya kutoka hapa. Lakini kama unataka kuendelea kufuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi subscribe tu, endelea kusubiria siku hadi siku, utaendelea kupata mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli. Mpaka sehemu ijayo, bye bye.